Mambo vipi bwana SnS, popote pale ulipo, ni kupongeze wewe kama umefanikiwa kumiliki so far simu hii hapa, Samsung Galaxy S25 Ultra. Basi niseme kwamba kweli umemiliki simu ya nguvu, sio kifaa cha kuongelea, umemiliki kweli smartphone kwa sababu ni simu noma sana. So nipo na Mr. Samsung mwenyewe, balozi mkubwa sana wa simu hizi hapa nchini Tanzania. Ni mfanyabiashara actually, sio balozi kama ambavyo tunawafahamu mabalozi wengine kwamba amepewa deal ya kutangaza. Hapana, yeye ni ana deal na uuzaji wa hizi simu na electronics zingine za Samsung, na amejitolea mwenyewe kwa ajili ya kutangaza simu hizi. Kaka, karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kwamba leo tena tumekutana hapa. Maana last time tulikuwa tunazungumzia Galaxy S25, S24, eh?
Yes. No, fold na Flip 6, yes.
Ilikuwa Fold, ilikuwa kipindi kile, lakini sasa hivi tupo kwenye hii series ya Galaxy ambayo ni S25 Ultra.
Yeah. S25.
Sawa. Sasa wengi kaka wanajiuliza kwamba nini hasa, maana sifa zimekuwa nyingi sana, nini hasa ambacho kinafanya hii simu iongelewe kwa mazuri na kitu gani ambacho anakipata sasa hivi kwenye simu hii?
Okay.
Yeah.
Kwanza kabisa Samsung ameendelea kumaintain kile ambacho amekuwa kikifanya siku zote. Ukiangalia Samsung Galaxy S24 Ultra na S25 Ultra, unaona kabisa Samsung ka maintain kile ambacho anakifanya siku zote. Wengi wamezungumza hakuna tofauti, lakini ziko nyingi sana tofauti ambazo of course, na hii ndio inatoa maana halisi ya innovation.
Yeah.
Samsung Galaxy S25 Ultra ni simu ambayo inazungumza sana kwa sababu ya uwezo wake wa Galaxy AI, huku imekuwa integrated kwa kiasi kikubwa sana. Performance ya Samsung Galaxy AI ambayo inakuja pamoja na Samsung Galaxy One UI 7 ambayo inapatikana kwenye S25 kwa sasa ni best kwa sasa. Mambo mengi sana ambayo yanarelate sasa na uhalisia wa maisha. That's why Samsung S25 Ultra kwa sasa ndio homa ya mji. Yes.
So, hii AI, Galaxy AI, kwa vitu vya haraka haraka ambavyo mtu anaweza akaitumia irahisishe mambo yake, labda mwanafunzi, mwanachuo, mfanyakazi. Hii AI ya humu inafanya nini? Vitu vizito.
Samsung Galaxy AI ujio wake kwanza umekuja kama game changer kabisa kwenye the way tunavyofanya kazi, the way unavyoitumia smartphone yako katika kusaidia kufanya kazi. Last time tu wakati tunazungumzia kuhusu S24 Ultra ambayo ndio ilikuwa ni simu ya kwanza kabisa kuja na Galaxy AI duniani. Kulikuwa kuna mengi sana ikiwemo live translate, yani mtu amekupigia simu unaweza uka translate pale pale.
Kwa mfano Mchina.
Kwa mfano kama anaongea Kichina basi unaweza uka translate ukasikia kwa lugha labda ya Kiingereza na nini.
Yeah.
Lakini pia Cycle to Search imekuwa msaada mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba inamsaidia mtumiaji ameona kitu chochote kile anaweza kukipiga picha and then ana kicycle anaangalia information kukihusu. Lakini pia hii imesaidia pia wanafunzi. Cycle to search unaweza ukaona equation ambayo ni changamoto sana kusolve. Unaweza with the cycle to search unaweza ukaipiga picha, ama kama umeliona mtandaoni basi unaweza uka hold it somewhere ambapo panakuelekeza ufanye kwa ajili ya kufanya cycle to search, inakupeleka kukupa solution ya hicho ambacho unataka kukifahamu. Kwa hiyo Galaxy AI imekuja kuwa na mchango mkubwa sana. Lakini nowadays pia Samsung kwenye S25 Ultra kuna mambo mengi kayaongeza, ikiwemo Now Brief, lakini pia tunaita Gallery Assist na mambo mengine mengi zaidi. Na kitu ambacho mimi nimekipenda ni vile ambavyo mtu anaweza kupigia simu ukaweza kuomba transcript ya mazungumzo ambayo bila hata kwenda kwenye application nyingine, pale pale amekupigia simu naomba transcript, and then baada ya kukata simu, hata kama kuna vitu ulimess katika kuvisikiliza, transcript inakupa full data ya mazungumzo yote ambayo ulikuwa unazungumzia, hata kama kuna mtu alikuwa anakuelekeza.
Yeah. Yani kumwelewesha mwana SnS ni kwamba kwenye kikao huwa kuna katibu anaandika notes ya kile kilichozungumzwa.
Kibinadamu hawezi kuandika kila kitu. Sasa hii inachoweza kufanya, mazungumzo yenu yote yale unayapata kwenye text kwamba mlizungumza hiki na hiki, kwa sababu labda aliongea neno fulani hivi hukulielewa vizuri na nini, kwa hiyo inakuletea hayo mazungumzo, ndio inaitwa transcription ya kile ambacho amekizungumza. This is amazing, mzee.
Ni amazing sana.
Yeah.
Sasa Galaxy AI kwenye Samsung Galaxy S25 Ultra na S25 zote, kitu ambacho mimi mwenyewe mpaka leo na bado nashangaa Samsung nini amekifanya, kitu ambacho tulikuwa tunahisi hakiwezekani kukifanya kufanyika, leo vinafanyika. Leo unaweza ukazungumza na smartphone yako kama vile unazungumza na rafiki yako, ukamwambia bana, napata changamoto, labda nasikia macho yangu yanauma, inakupa option moja kwa moja kupeleka kwenye aidha fanya kitu fulani, labda activate eye comfort shield ili izuie mionzi mikali ambayo inatoka kwenye simu isikudhuru. Lakini na vitu vingi, kuna kitu kinaitwa Now Brief, yani the way unavyoamka tu yenyewe inakupa full data kulingana na nini kilikuwa kinaendelea. Kwa mfano labda kama umelink na Samsung Health, inakupa bana, wakati umelala ulikuwa unapata changamoto gani. Nowadays tunakuwa tupo interacted na ecosystem za Samsung, labda nimevaa saa au kuna ring ambayo sasa inakuwa nasoma biological activities ambazo zinaendelea kwenye mwili wangu wakati mimi nimelala, au labda wakati natembea nikiwa na saa yangu mkononi, nakuwa ina analyze zile workouts ambazo nazifanya, and then kupitia Samsung Health yenyewe sasa inakuja inakupa information kamili bana, nini hasa kinaendelea, blood pressure yako ilikuwa ngapi na nini.
Yeah.
Hii tunaita Now Brief. Lakini Samsung bado kaongeza kwenye Galaxy AI kuna kitu kinaitwa Now Bar. Kwa mfano mimi nimetingwa sana, siwezi labda kama mimi ni mtu ambaye ni shabiki wa mpira, siwezi kufuatilia mpira kwa wakati huo. Kupitia Now Bar inanipa matokeo live ya kile ambacho kinaendelea hata kama sija unlock screen. Yes. Kwa kuna mambo mengi sana kupitia Galaxy AI ambayo Samsung kaya invert kwenye Samsung Galaxy S24 Ultra. Of course this is amazing.
Amazing stuff.
Yes.
Vipi kuhusiana na kamera? Maana kamera ni kitu ambacho watumiaji wa simu kinamata sana kwenye sehemu mbalimbali, labda challenge ya mwanga na nini, na quality yake tu kimsingi, kamera zake zikoje hizi?
Samsung Galaxy S25 Ultra, niseme hata S24 Ultra, ndio maana nasema kwamba Samsung ameendelea kumaintain kile ambacho anakifanya siku zote. Ukienda kwenye Samsung Galaxy S24 S25 Ultra, camera performance imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Cha kwanza naweza nikaingia deep kidogo kuhusiana na chipset ambayo inakuja ndani ya Samsung Galaxy S25 series ambayo ni Snapdragon 8 Elite. Moja ya chipset ambayo Samsung amefocus zaidi katika kuongeza performance, ambapo kitu cha kwanza NPU ambayo tunaita Neural Processing Unit inaongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Graphic Processing Unit kama GPU inaongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Kuna kitu kinaitwa Next Pro Visual Engine na vitu vingi. Umepiga picha lakini kupitia Galaxy AI inakusaidia kukifanya kile kitu kije into more details zaidi. Lakini pia simu hii kwa mfano kama zile Ultra zote, kwa mfano kama S24 Ultra, S25 Ultra zina uwezo wa kupiga picha katika long range, umbali mrefu sana. Just imagine sasa inawezaje kupiga picha kwa kiwango kile? Hata kama picha iko mbali, unapiga picha ikiwa mbali, and then yenyewe inatumia Galaxy AI kukileta kile kitu into details, kuleta uhalisia. Ina arrange contrast na nini, kukifanya kiwe katika ubora ambao hali ya juu sana. Lakini lenzi za kamera za Samsung hasa kwenye S25 Ultra ni lenzi ambazo ni kubwa, zinahakikisha kwamba zinaingiza mwanga mwingi sana kwenda kwenye image sensor. Sasa inakuwa ni challenge kubwa sana kwa mazingira ambayo ni kama dim environment, nyakati ambazo ni za usiku, nimetoka club nimeenda wapi, inakuwa ni challenge sana kama lenzi yangu haiwezi kuruhusu mwanga mwingi sana kuingia kwenda kwenye image sensor kunipa picha ambayo ni bora. Sasa kamera za S25 series kama S25 Ultra Plus na nini zina uwezo huo, zinaruhusu mwanga mwingi sana kuingia kwenda kwenye image sensor, and then image sensor ndio inakupa picha ambayo ni bora zaidi, lakini ukijumlisha na Galaxy AI ndio inaifanya ile picha kuwa very perfect.
So there you have it kuhusiana na masuala ya kamera. Kabla hatujaenda kwenye betri yake, turudi nyuma kidogo. Kuna mjadala kwamba S24 Ultra pamoja na S25 Ultra ni wale wale, yani hakuna mabadiliko yoyote. Ukiwa na hiyo 24 na ukiwa na 25 hakuna kilichoongezeka.
Of course huu mjadala unaendelea. Mara nyingi sana simu ikiwa inatoka, watu tulikuwa tuna expect kupata simu nyingine, watu huwa wana expectation kubwa sana beyond.
Yeah.
Lakini mimi nilichokiona kwenye Samsung Galaxy S25 Ultra au S25 zote, Samsung ameenda kubase kwenye maeneo ambayo yanakuja kuleta impact kwenye maisha ya kawaida.
Okay.
Cha kwanza, Samsung ameboresha portability. Ukija kuangalia uzito wa Samsung Galaxy S25 Ultra ina gramu 232 wakati ina 218, wakati Samsung Galaxy S24 Ultra ina gramu 232. Kwa kuna tofauti kidogo, na hii inachangiwa ni aina gani ya material ambayo imetumika kulitengeneza jumba la Samsung Galaxy S25 Ultra. Ukija kuangalia pia hata durability ya Samsung Galaxy S25 Ultra ni kubwa, kwa sababu aina ya material ambayo imetumika kulitengeneza jumba la S25 Ultra ni mazuri zaidi. Tunafahamu kwamba kwenye S25 kuna titanium frame, lakini kwenye S24 Ultra kuna titanium frame. Lakini titanium frame ipi ambayo imetumika kwenye S25 Ultra? Hapo ndipo Samsung ameenda kufanya kitu kikubwa. Huku ilitumika grade 2 titanium frame kwenye S24, kwenye S25 imetumika grade 5. Moja ya material ambayo ni magumu sana, yanaongeza uwezo wa kuzuia shock in case labda bahati mbaya umeidondosha, inaweza ikavumilia hiyo shock. Lakini pia titanium frame ambayo ipo kwenye S25 sio pure kama ambayo ilikuwa kwenye S24. Sasa kwenye S25 ni titanium frame ambayo imechanganywa na material ambayo inaleta sasa kuwa ngumu zaidi. Material ambayo imetumika kutengeneza glass ya nyuma na mbele kwa S24 ilikuwa ni ama aluminium ama Corning Gorilla Armor, lakini ukienda kwenye S25 ni Corning Gorilla Armor ambayo ni Corning Gorilla Armor 2. Sasa kwa mtu mwingine akiangalia structure wise, muonekano wa simu unaweza kaona hakuna tofauti, lakini kumbe Samsung ameenda kufocus kwenye maeneo ambayo yataleta impact na kusaidia simu isiwe nzito sana, lakini pia nakupa material ambayo hayatavunjika kirahisi. Tukija ndani, Samsung kaweka processor ambayo inaitwa Snapdragon 8 Elite ambayo amefocus zaidi kwenye performance. Ukiangalia previous phone S24 Ultra ilikuwa inatumia Snapdragon 8 Generation 3 ambayo yenyewe na nguvu sana kwa kuhakikisha kwamba kudumisha mahusiano kati ya performance ya smartphone na relation to battery. That's why hata ukija kuangalia katika reviews za watu wengi sana, S24 Ultra ilikuwa na uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu. Amelenga performance in relation to the battery life. Lakini ukija kwenye Snapdragon 8 Elite ambayo inapatikana kwenye S25, amelenga zaidi performance, lakini ameiacha in relation to battery life. Lakini akaona natengeneza simu ambayo ina performance kubwa, lakini mahusiano ya betri itakuwaje? Samsung akaenda kuexpand vapor chamber ambayo kama tunavyojua kwamba ukiwa unatumia smartphone huwa inachemka kulingana na collision of electrons. Sasa joto linawezaje kutolewa nje ili lisiweze kudhuru betri? Kwa hiyo heat dispersion architecture ambayo ipo kwenye S25 Ultra ni bora zaidi kuliko heat dispersion architecture ambayo ipo kwenye S24 Ultra. Matokeo yake ni kwamba nime increase performance, lakini heat dispersion architecture ni nzuri zaidi. Kwa hiyo hata hivyo battery life itakuwa kubwa, kwa sababu kama joto litaendelea kubaki kwenye simu ndani, matokeo yake ni kwamba betri itaweza kuharibika kirahisi. Hicho ndicho ambacho Samsung alienda kukifocus, ikiwemo sasa na a new era of Galaxy AI. Mpaka leo anaendelea kukifanya kile ambacho anakifanya siku zote.
Interesting sana kwa sababu umenijibu pia swali ambalo nilikuwa nikuulize kuhusiana na Kama inachemka. Kwa hiyo umeulizia hapo technicalities kwamba iko vizuri, haichemki.
Sahihi sahihi kabisa.
Na battery life yake ikoje?
Battery life yake ni ina stay longer, lakini naweza nikasema kwamba siwezi kukupa exactly kwamba utaitumia labda kwa miaka mingapi itakaa, lakini na katika matumizi laboratory tests anasema kwamba S25 Ultra ina uwezo wa kukaa na chaji umeweka video play mpaka masaa 31, kitu ambacho it is very amazing kwa simu ambayo ina uwezo mkubwa wa kurun activity kibao, lakini bado na uwezo wa kukaa na chaji hiyo kwa muda mrefu.
Yeah. Ah. Okay.
Tuchukulie kawaida, kwa matumizi ya kawaida, natoka nyumbani naenda ofisini, natumia simu yangu. Ukiwa unatumia simu ambayo haina hiyo relation nzuri ya betri, inaishiwa chaji mapema sana, lakini nikichaji mara moja naweza nikashinda nayo kutwa nzima, na fungua emails, nafanya nini na kila kitu, mambo yanakwenda sawa kabisa.
So tuongee kuhusiana na screen, kiwango chake pia cha refresh rate, lakini pia faida yake kwenye matumizi ya kila siku ya mtumiaji.
Hilo ni eneo ambalo of course nashukuru sana kwa swali kwa sababu watu wengi hawajaliongelea. Ukija kuangalia Samsung Galaxy S24 Ultra na S25 Ultra, ukizilinganisha kiurefu ni kama zinafanana. Automatically kwa akili ya kawaida unaweza ukadhani pia hata display ukubwa inches the same, kumbe ni tofauti. Hii ina 6.9 display, lakini ile S24 Ultra ina 6.8. Imeongezeka almost kama 0.1. Na kwa nini imeongezeka? Samsung ameenda kufocus na kupunguza bezels. Nowadays tunataka kitu ambacho is like frameless. Nataka nipate hata kama ni TV, nataka nipate TV ambayo ni frameless, haina ukingo, bezels zipungue kabisa mpaka mwisho. Sasa kwenye S25 Ultra bezels zimepunguzwa, ndio maana unaona display imeongezeka kwa 6.9, kitu ambacho ni kizuri sana, kinakupa immersive experience pale ambapo unakuwa unatazama. Lakini sambamba na kwamba ni simu ambazo zinakuwaga zina nits kibao sana, yani zile pixel ambazo zinawasha mwanga kukupa picha nzuri zaidi zina.
Interesting. Swali la mwisho kabisa na la msingi, bei ya simu hii.
Bei ya simu hii ina range, inatofautiana, lakini primarily tulikuwa tuna retail recommended price ambayo ilikuwa inakwenda milioni 4,200,000, lakini sasa mteja anaweza akaipata kwa shilingi milioni 4 kamili. Akija dukani kununua kawaida anaweza akaipata. Waliolipa kwa 4.2 ni wale ambao wamefanya pre-order, lakini pia walipata exact gift ambazo zilikuwa na thamani kubwa sana, ndio maana kitu kama hicho.
Okay.
Yes.
Na mtu akitaka kukipata kwako?
Akitaka kuipata kwangu anakuja straight dukani Ubungo Darajani. Akifika pale pembeni ya petrol station ya Welcome anaweza akaulizia, anaweza akaliona direct duka la Samsung, lakini anaweza akatupigia simu.
Okay.
Akatupigia simu kama anahitaji kufanya delivery tunamfuata mpaka pale alipo, lakini pia anaweza akatembelea kwenye peji zetu za kijamii Samsung Smartphones Tanzania kwa ajili ya smartphone, anatufikia straight moja kwa moja. Kwa kama anaweza kufanya order straight, anaweza kufanya pale pale.
Okay, interesting. So niseme asante sana Mr. Samson kwa kutufumbua kuhusiana na Galaxy S25 Ultra na mazuri yake, au sio?
Ndio. Ndio.
Shukran sana. Niseme pia asante mwana SnS ambaye umekuwa nasi kwenye interview hii. Frederick Bundala Skywalker ndo jina langu. Kwa heri.